Huu wakati murudi Yerusalemu kuomba, ndio mtapokea ile Yohana aliwaaga kama mimi nabatiza kwa maji, ila nyinyi kisha punde kidogo yule ajaye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Na ni kweli walipoanza kuomba moto ilishuka. Huo moto ulikuwa juu ya kila mmoja, si kwa ajili ya kumteketeza, lakini kwa ajili ya kumtakasa. Na Biblia inasema kama walipojazwa na huyu Roho na utakaso juu yao, uvumi ulienda mahali pote, neno la Mungu lilitangazwa, ufalme wa giza ulitikisika. Hata wale ambao walikuwa wamemkana Yesu kama Petro walijazwa na nguvu mpya, walisafishwa na walikuwa mashujaa wa Yesu Kristo. Naombea kanisa la Ujiji, tunahitaji moto wa utakaso. Yesu pamoja na kuwaita utakase kwaya zetu zote, utakase viongozi wetu wote, utakase wamama na wababa, wapite katika moto, ili mambo yote ambayo hayafanane utakaso ya ukue ndani yao, na wao watoke kama dhahabu na fedha zilizosafishwa, zilizotakaswa kwa moto. Wawe safi kama wewe ulivyo msafi, wawe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Naomba pia kwa ajili ya sisi viongozi ambao tunapaswa kuwa vielelezo. Mungu, ungeanza na sisi kama bishop na wasurintendant yetu na mapastori na walimu na viongozi wa makwaya, viongozi wa wamama, viongozi wa vijana. Sisi ambao tunaongoza Mungu tungetakaswa, tungepita katika hiyo moto, iendelee kutoa madhaifu yote, mambo yote yenye haifanane. Mungu, Roho Mtakatifu endelea kuwa juu yetu, si kwa kututeketeza, lakini kutusafisha ili tufanane na wewe. Asante sababu ninapoomba najua kama unatimiza, kwa Yesu Kristo Bwana. Amen. Mungu awabariki.